Sina budi nitoe mfano tu katika mazingira tuko nayo, tuelewane vizuri sana. Hali hii tulikuwa nayo ni hali mbaya sana Waislamu, mbaya sana Waislamu. Sitaji jina la mtu, lakini nataja mfano tu tuweze kuelewana kwamba hali hii haifai Waislamu kuwa nayo. Kuna moja katika mashekhe wanainukia katika vijana katika dawa, mashallah, alikuwa pahala akifanya kazi ya dawa. Sijui kitu gani wamekosana katika eneo lile husika la msikiti. Bahati mbaya wakamwambia, bwana, kutokana na hali tunakuomba kitu kadha wa kadha wa kadha, hichi bwana usikizungumze, na kama ikitokezea basi bora tukae, kwa sababu tutavunja ule mwiko ambao unatakiwa sisi tuwe nao katika kazi yetu tuliokuwa nayo hapa. Ile hali yule bwana haikumridhisha kwa kweli. Matokeo yake sasa akakasirika zaidi, akasusa hata ile kazi alikuwa anaifanya pale, akasema bora basi, akaachana nayo. Kuachana nayo, wale sasa wakatafuta mtu mwingine aende pale, kwa sababu haiwezekani jamii ilikuwa imezoea kupata taaluma afu kawa imeachwa tupu. Akatafutwa mtu, kutafuta mtu kwenda katika eneo lile. Yule bwana akasikia fulani kaenda pale, akamtafuta kwa mfumo na bwana yule mwenzie ambaye kasikia pale, wakakaa wakazungumza. Katika mazungumzo yao akamwambia, bwana, wale watu sio, wale watu sio hawafai, kwa mimi nahisi huna haja wewe kwenda pale. Yule mwenzie kwa nia nzuri sana akamwambia, sawa, wale watu hawafai, viongozi hawafai. Je, wale waumini walikuja pale kutaka darasa ile nao pia hawafai? Tusiangalie wale viongozi, tuangalie wale waumini ndio walengwa na ndio ambao wako pale. Wale hata nafasi waka pale hawana, lakini wale walengwa pale wapo nao pia hawafai. Au makosa yao wale tuwadhibu na hawa? Kama hujafukuzwa basi nenda, nakomba uende. Kama huwezi kwenda basi niachie niende mimi. Kwa kweli mwachano wao hawakuafikiana, ikabakia wacha na mimi nichunguze. Yule bwana akachunguza, alivyoona kwamba hakuna haja kukimbia au kuacha, madhali hao wametaka basi twende. Kasoro kweli zipo, lakini si za kuzuia kufanya kazi. Akaenda yule bwana pale. Kwenda pale, yule bwana aliposikia fulani kaenda pale, sasa imekuwa hakuna maelewano, hakuna mapenzi tena baina yule bwana na yule bwana alikwenda pale, baina yule bwana na wale wa viongozi wa pale wote, hakuna maelewano hata kidogo. Yani hiyo salamu njiani, kama watakutana, kimwambia asalamu alaikum, akiitikia japo chini chini, basi umebahatika. Hakuna haja ya kuitikia na salamu, hakuna kupeana salamu, biti biti, akikuona kule anapita njia nyingine. Na huyo jamii inamuona ni mtu ambaye mashallah na anafanya kazi kubwa, lakini hali ndio hiyo. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndo maisha ambayo sisi Waislamu leo tunayo, tunaishi nayo, ambao vinara wanaonekana dini hii kuisimamia na kuisemea na kuelekeza watu, wanaonekana kuwa na mwathiriko huu mkubwa zaidi wa kitabia kuliko wale ambao wanaoelekezwa. Sasa je, wale ambao wanaelekezwa waweje? Muislamu, naomba kwa kumwangalia mtu wa leo, shekhe wa leo, utapata kazi kufahamu dini. Nakwambia kabisa, huo ni ukweli. Nachokuomba sana, muombe sana Allah tabaraka wa taala. Kinachozungumzwa kikiwa kimesibu kwa mujibu wa kauli ya Allah na mtume wake, basi kifanye kazi. Usitafsiri hii kwa kumwangalia mtu, utapata tabu sana. Na muombe sana Allah tabaraka wa taala akupe ufahamu sahihi na akujalie dini hii ufe nayo. Inaumiza, inauma sana, lakini Allah tuongoze katika hilo.